Jua pazuri, hii sijui mara ikabadilishwa jina lingine. Tueleze vizuri.
Unajua ukishaingia katika kazi ni kazi, na nikishakuwa kwenye mahusiano yangu ni mahusiano yangu. Kwa hiyo mimi nitaenda the way script inanipeleka.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo na kwa sababu pia mtu ninaye deal naye anajua mimi ni kazi yangu. Kwa hiyo haina shida kwangu.
Sawa. Lingine pia. Bosi, tusamee bwana, tumalize kwa sababu hatukuchanganya sana.
Haina shida, tuendelee, tuendelee.
Kuna rumors ambazo zipo kuwa kwenye mahusiano na Harmonize ya kimapenzi, ilikuwa ya hii wimbo ya Posh na nini, lakini sisi tunajua ilikuwa ni wewe na ilishatangazwa ushe kuchukua simu ya Harmonize ukajiposti, si ndio? Na Harmonize akasema wewe ndio ulichukua simu ukaposti mwenyewe, yeye wala hakuposti. Uhuru na ruksa, confidence ya kuchukua simu ya mtu kama Harmonize kujiposti ni kitu kikubwa sana hicho. Mimi sana kuachia simu zako.
Kwanza katika hilo swali mimi siwezi kulijibu kwa sababu lilishaongelewa na yeye mwenyewe aliongea. Na cha pili sipendi kumuongelea sana kwa sababu ni mume wa mtu.
Okay.
Yes.
Wewe unaonaje mahusiano yao?
Mahusiano yangu mimi na
Mahusiano ya Harmonize na Poshy Queen.
no, siwezi kuyaongelea kwa sababu mimi
By the way, uliwahi kusema kwamba Harmonize ni mshikaji wako.
yes.
Wewe kama kwenye ushikaji, unaonaje mahusiano yake na Poshy Queen?
Mazuri, wanapendeza.
Okay.
Yes.
Poshy ni mshikaji wako?
Yes.
Na mnaongea?
Yes.
Okay. Alishakwambia chochote kuhusiana na Harmonize?
Hatuna stories za hivyo ila tu ni kawaida yani. Yeah, kwamba tunaweza tukatoka, tunaweza tukafanyaje, lakini siwezi kumshauri mahusiano yake na yeye hawezi kunishauri mahusiano yangu.
Harmonize amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye akipendeza kwenye kazi, waga ni mtu fulani ambaye anatoa gift. Tumeona hata juzi kwa jana nimeona alitoa gift kwa maana ya Poshi na mahusiano mengine ya nyuma huko.
Yeah.
Karen, Harmonize ashakupa labda gift yoyote labda kutokana na kazi ambazo umezifanya?
Oh, kwa zawadi mimi hajawahi kunipa.
Oh.
Yes.
Au ni kuna siri hapa katikati yetu?
No, yule ni mshikaji wangu. Kwa hiyo na yeye anavyotoa zawadi zile it depends kwa sababu kuna vingine kwa tunafanya kipindi tupo karibu sana.
Oh.
Kwa hiyo
Karen, so, wewe ni mama, tena mama wa watoto wawili, si ndio?
yes.
Mitandao wakati mwingine mara nyingi huwa kuna faida na hasara.
Yes.
Huwa una maintain vipi kutokana na ustaa wako, then watoto wako wanakuwa, mwisho wa siku wasije kukutana na vitu ambavyo pia wakati mwingine tunaona kuna vitu vingi vinatokana na mastaa kama kina Gigy, tumeona vitu vyao vingi vina trend na nini. Una maintain vipi kwa ajili ya kuendelea ku maintain status yako kwenye career yako na watoto wako wasije kuona vitu ambavyo sio vizuri kwenye maisha yako?
Cha kwanza kwa mimi kama mimi, naangaliaga kitu kabla sijapost au sijafikiria hata kukipost, huwaga naangalia hichi kinapoenda, je, kitaniletea madhara au ina faida gani na hasara gani? Kwa hiyo huwaga mimi mwenyewe yani naweza kujicontrol mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaonaga hata siposti vitu vya ajabu, sijai kukutwa na scandal, yani kwa sababu naogopa sana. Na watoto unajua wanakuwa, na sasa hivi kama unavyoona mitandao inazidi kukua sana. Kwa hiyo anaweza kapita hata mahali TV inaonyeshwa mama yako hivi. Kwa hiyo yani naogopa sana. That's why kuna vitu yes.
Unajua sababu nimekuuliza hivi? Nakumbuka kwenye nyimbo ya Single Again na Harmonize, kuna sehemu ulikiss na Harmonize.
Yes. Yes.
Then ikitokea tena moments kama hiyo kwa msanii mwingine, na niliwahi kukuuliza ukasema kwamba mlikiss, ukasema eti mlikiss.
Yes.
Akatokea msanii kama Harmorapa labda anakuhitaji kwenye kuwa video vixen kwenye nyimbo yake, anakuambia tena mkiss, unaweza ukakiss?
No, itategemea kwa sababu pia unajua hizo video mimi sasa hivi sifanyi. Kwa hiyo ni mara chache sana. Yaani mpaka ikitokea nimefanya video vixen itategemea sana, ila sasa hivi sipo official kwa ajili ya video vixen.
Karen, mimi naomba nikuulize katika vitu ambavyo vinaendelea kuongelewa, tuseme kwa mara ya kwanza wakati inadaiwa kwamba uko na Harmonize na Harmonize alikuwa anatoka kwa Kajala, kitu kama hicho, au aweza kuwa ameachana kwa sababu wakati walikuwa hawajaachana, lakini ikaja hivi sasa hivi Harmonize yupo na Poshy. Kwenye hii kwa upande wako wewe inakuletea ugumu gani hasa labda utakapokutana na Kajala njiani au mtakapokutana na Poshy njiani? Na pamoja napenda kujua kwamba mkikutana na Kajala mnaongea, mnacheka, mnafurahi au hamjawahi kukutana tangu kipindi hicho kudaiwa kwamba unatoka na Harmonize?
Cha kwanza nashukuru Mungu kwa sababu amefanya watu waamini kwamba sikuwa naye. Kwa sababu kama ningekuwa naye ina maana ninge sasa hivi yupo, lakini sikuwa naye ndio maana yupo na yule. Na Kajala mimi sio mshikaji wangu, ila tukikutana naweza nikamsalimia naye akanisalimia. Hatuna ugomvi.
Nashukuru. Karibuni ndugu waandishi wa habari na media mbalimbali ambazo tumeweza kukusanyika muda huu hapa kwa ajili ya press fupi kumtambulisha balozi wetu, lakini sisi ni Evila Lingerie, wauzaji wa nguo za ndani za kike, lakini kwa uchache pia tunazo nguo za kiume. Leo tuko hapa kwa ajili ya kumtambulisha balozi wetu mpya ambaye anajulikana kwa majina ya Esther. Kwenye mitandao ya kijamii atajulikana au anajulikana kama Careen Simba. Kwa nini tumemchagua Careen Simba? Karen ni mtu ambaye kama mnavyofahamu ni mtu mashuhuri, ni maarufu kwenye mitandao, lakini kwenye jamii yetu. Kabla hatujamchagua tulikaa tukawaza mtu ambaye tunaweza tukafanya naye kazi kwa karibu. Tukagundua yeye tuna uwezo naye kufanya naye kazi kwa karibu kutokana na kabla ya kufanya naye kazi tulianza kuwa kama family. Alikuwa na shop na sisi, anafanya manunuzi kwetu bila kuambiwa chochote, anaposti kwenye mitandao yake ya kijamii, watu wanaona na tunapata simu nyingi sana kupitia yeye. Sisi tukaona ni muda muafaka kukaa naye na kufanya naye kazi, lakini tulianza kama family na leo hii tumeweza kukaa naye kwa ajili ya kusaini mikataba ya kazi na Evila Lingerie. So hayo ni mafupi kutoka kwetu, lakini mengi mtasikia kutoka kwake. Nashukuru sana.
Habari za saizi.
Salama.
Kwa majina naitwa Careen Simba kama mnavyonifahamu. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wote uzima na tumekutana hapa, na nashukuru kwa kuitikia wito huu kwa ajili ya kuja kutusupport. Cha pili namshukuru bosi wangu mpya kwa kuingia kwenye familia yangu hii ya Evila, na leo mimi rasmi nitakuwa balozi wa duka letu la Evila ambalo lipo Sinza. Na kiukweli mimi kama alivyosema, mimi nilikuwa ni mteja mzuri sana na brazia zangu zote, nguo za ndani, tight, huwaga nilikuwa nachukua kwao. Kwa hiyo baada ya pale naona Mungu akawa amebariki, wakaniona ninafaa, na leo nitasaini nao mkataba kama official balozi wao kabisa. Yeah. Asanteni sana na mkazidi kutusapoti kwa kupitia mimi ili duka letu liendelee na bidhaa zetu kama mnavyozijua ni nzuri sana, ni quality. Kwa hiyo Watanzania tunaomba support yenu sana sana sana. Yes.
Rudia sasa.
Karen, hongera. Lakini pia
Ngoja rudie sehemu.
Sorry, sijui anarudia.
Rudie sehemu.
okay.
Okay. Yes, duka letu la Evila lipo Sinza madukani. Yeah, karibuni sana.
Asante. Hongera. Lakini pia
Shukran.
Na ubalozi, Karen ni mtu ambaye ana ushawishi katika jamii, lakini kama mnavyomuona ni mdada mrembo ambaye hata akionekana amevaa brazia kwenye media au kama anavyoposti zinaonyesha zina mvuto. Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumeviona kwake na tukaamua kufanya naye kazi.
kwa Karen, tutegemee kuona ukivaa brazia na nguo za ndani una posti au itakuwa?
Duka letu ndo linauza hizo bidhaa, lakini sio kwamba mi lazima niwe nitaziposti nimevaa kichupi au no, no, no. Ila tegemeeni vitu vizuri kutoka kwangu. Yes.
Yeah, okay, nauliza kwa sababu nataka kujua roles zako zitakuwa ni zipi. Utakuwa unafanya nini labda eti watu wajue kwamba unafanya kazi na Evila.
Mimi ni kuposti bidhaa zetu mpya zitakazokuwa zinaingia. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa nazitangaza kwa ajili watu wajue kwamba bidhaa mpya zimeingia. Ila sio lazima nitapigia, baadhi nitazipigia picha. Ila zingine pia kwa sababu kuna watu wengine wa kupiga picha, kwa hiyo watafanya hiyo kazi.
Sawa, Karen, hivi umeingia kwenye muziki eh?
Nilijaribu kuingia ila sio rasmi.
Sio rasmi.
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu sija.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.